Sisi sio kwamba hatukujiandaa kwa mechi ile kwa sababu tunamsubiria Yanga. Yanga kwetu sisi tunajua hana nguvu ya kutufunga. Yaani hana. Yaani hata akifanya mazoezi, akikesha, aite mababu na mababu, walete maroli yamejaa sijui mabaunsa sijui yamejaa vitu gani. Yaani Yanga kwa Tabora United hawezi kutoboa siku ya tarehe 2. Kwa hiyo mechi ya jana tulijiandaa kwa mechi ya jana, na sasa hivi nafikiri watu wanaona wachezaji. Tunajiandaa kwa ajili ya Young Africans. Na tunajua, sio kwamba hatujui, tunajua Yanga wao wanakuja Tabora kulipiza kisasi. Sasa wewe fikiria timu ambayo imezaliwa miaka na miaka, sawa, ina miaka almost 70, wana karibu ya 90, eti wanapambana kuja kulipiza kisasi kwa Tabora. Wao unalipiza kisasi kwa timu ambayo ipo msimu wa pili na alikufunga magoli 3. Yaani sisi tukae hapa sasa hivi hatukai kufikiria kwamba kulipizia kisasi Yanga. Sisi tunachofikiria ni kuongeza rekodi ili hata Watanzania wote wajue kabisa kwamba Tabora United kama inatokea inapoteza mchezo, basi huwa tunapoteza kwa bahati mbaya, lakini sio kwamba tunapoteza kwa sababu 1 2 3, hapana. Na mimi nawaambia mashabiki, tarehe 2 mechi ni ya kwetu. Yaani tarehe 2 afe kipa, afe beki, sawa? Lazima Tabora United tupate ushindi. Na tumeona wamekuja kwa mafungu. Sasa jinsi ambavyo wamekuja kwa mafungu ndivyo ambavyo watarudi kwa mafungu. Yani Yanga tarehe 2 hakuna rangi wataacha kuiona. Yaani kile walichokutana nacho pale Chamanzi pale na kulikuwa nyumbani kwao, watakwenda kukutana nacho maradufu ya kile ambacho walikiona. Kwa hiyo wana Tabora, sisi ninachopenda kuwaambia, tiketi zinaanza kuuzwa kesho. Tununueni tiketi zetu mapema. Na jioni tutatoa taarifa ya vituo vinavyouza tiketi, lakini pia na tiketi itauzwa kwa gharama ya kiasi gani. Tununueni tiketi kwa wingi. Na mkija Tabora, njooni Tabora, mkija uwanjani waje wameshiba. Asubuhi tunaamka tunakunywa, kwa sababu ni Idi pili, tunakunywa chai na kiporo chetu cha pilau ambao tumekula Idi mosi. Alafu mchana tunapika pilau lingine tunalila. Alafu jioni tunakwenda kufanya matembezi yetu sasa Ali Hassan Mwinyi. Yaani sikukuu ya Idi ipo Ali Hassan Mwinyi siku ya tarehe 2. Kwa hiyo watu wasihangaike, sisi tutaenda shopping wapi, sisi tutaenda kufanya nini. Watu sikukuu tunakwenda kumaliza Ali Hassan Mwinyi. Na mimi nawaambia, yani mechi ya tarehe 2 hii nasisitiza kwa msisitizo mkubwa, mechi ya tarehe 2, yani Yanga hata apinduke, hata afanya mazoezi ya kigaragara, hata wakitaka kuanzia leo hii sisi tunaweza tukaruhusu waje uwanjani, lakini tarehe 2 hana rangi ambayo ataacha kuiona. Hakuna point atapata. Hata goal offside Yanga hapati tarehe 2. Yaani nini tu goli, yani goal offside lile hawezi kupata tarehe 2.
Tina, kwa misimu takriban minne au mitano Young Africans hajafungwa magoli mengi kwenye ligi kuu. Timu ambayo ilimfunga magoli mengi ni Tabora United. Hayo magoli matatu ni magoli mengi ambayo Yanga amefungwa. Hata ikutana na Simba Sports Club bado Simba hakumfunga Yanga magoli mengi, Azam hajamfunga Yanga magoli mengi, nyinyi mmemfunga magoli mengi msimu huu. Lakini pia Yanga Sports Club msimu huu ndio klabu iliyofunga magoli mengi kwenye ligi kuu. Kwa maana hiyo amuoni kwamba na wenyewe wamejipanga kuja kupata magoli mengi Ali Hassan Mwinyi.
Yaani si tunajua. Yaani wao wanajua za hapa, si tunajua za hivi. Yaani si tunajua. Yaani tunajua, na leo nimewasikia wanasema hoja kulipiza kisasi. Hayo magoli mengi ambayo hata kama unaongoza magoli mengi inategemea walikuwa wanamfunga nani. Lakini sio magoli mengi ya kumfunga Tabora. Kwanza wewe ndio umekosea takwimu. Tangia dunia imeumbwa, Yanga ukiacha mechi zao za dabi za Simba na Yanga, hakuna timu ambayo imewahi kumfunga Yanga magoli 3. Kwako Yanga magoli mengi sana. Na ndio maana mpaka leo
Aliwahi kutoka 3-3 na Polisi Tanzania.
na ndio maana wanakuambia kabisa kwamba tunakwenda Tabora kulipiza kisasi.
Aliwahi.
Na sisi tunawaambia hivi, karibuni sana. Sisi hatuendi kulipiza kisasi. Sisi tunakwenda kuendeleza ubabe. Yaani wakati wao wakijipanga kulipiza kisasi, sisi tunajipanga kuendeleza ubabe ili dunia nzima ijue Tabora United kikosi cha bilioni 2 na milioni 500 hakipo kwenye ligi kwa bahati mbaya. Yaani tupo kwenye ligi tukijua kabisa kwamba kuna timu ambazo ni wakongwe, kuna Yanga, kuna Simba, kuna nani. Alafu Tabora ni timu ambayo tupo kwenye ligi sasa hivi. Huu ni msimu wetu wa pili. Mungu na ametuweka katika nafasi nzuri na sasa hivi tupo katika nafasi ya 5. Na kuna watu wanaamini kwamba Tabora tumemaliza, yani upepo wetu ndio umeisha baada ya kupoteza mechi ya jana. Sisi bado, yani sisi bado tupo kwenye peak. Mechi ya jana Nafikiri kwanza pia imekuwa ni vizuri zaidi kucheza mechi na Kagera kwa sababu siku zote wachezaji wanapokuwa wanakaa muda mrefu bila kuwa na mechi za kimashindano, wanaporudi kidogo wanakuwa wazito. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema kwamba mechi yetu dhidi ya Kagera tunakwenda kutumia kama sehemu ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Yanga. Kwa hiyo jana tumeshaona kwamba tumekuwa wazito kidogo, wachezaji wamepambana japokuwa tumetolewa, lakini kocha ameona kwamba kitu gani ambacho tunatakiwa kwenda kukifanya kwenye uwanja wa mazoezi. That way unaona vijana wako hapa mazoezini. Yaani pale kocha pale anaelekeza, jana wanangu tulikosea hivi, tukipata penalty mechi ya Yanga tunatakiwa tupige hivi, tunatakiwa tufanye namna hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba yajayo yanafurahisha.
Labda maswali mawili ya mwisho. Tina, wakati mnawafunga Young Africans, kaimu kocha alikuwa ni Anset Makiadi. Sasa hivi amekuja kocha mwingine Mang'ombe kutoka Zimbabwe. Huenda ikawachelewesha wachezaji kuweza kuadapti kile anachokuwekeza mwalimu kuelekea mchezo wa Yanga mkapoteza, au wachezaji wakacheza kwa uwezo mkubwa kuliko aliokuwepo nao Anset Makiadi na wakapata matokeo. Ikitokea matokeo akawa tofauti, tutaondoka na kipi? Mwalimu mgeni amechelewa kuingia kwenye timu au wachezaji wamechoka?
Cha kwanza kabisa, siku zote watu wanaojua huwa wanajua tu. Yaani sisi Tabora United tunajua. Yaani hicho ndio kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani huwa tunao kusema kwamba si kocha ni mgeni, hatuwezi kuwa na hiyo excuse. Wakati kocha Anset Makiadi anakuja kuifundisha Tabora, mechi dhidi ya Yanga ilikuwa ni mechi yake ya tatu. Sawa, ilikuwa ni mechi yake ya tatu. Alianza na Pamba akashinda, akaja na Mashujaa akashinda, akaenda na Yanga African tukafanya nini? Tukashinda. Ile ilikuwa ni mechi yake ya tatu kushinda mfululizo. Kwa hiyo kocha Mang'ombe sio kwamba atakuwa ni mgeni zaidi katika hii mechi, kwa sababu sisi tunapofanya assessment ya kumwajiri kocha lazima huwa tunafanya review, na ni kocha ambaye amekuwa akiifuatilia Tabora tangia akiwa huko kwao. Kwa hiyo hakuna kitu kipya ambacho anaweza kikatokea, na kama inaweza ikawa ni hivyo, tayari mechi ya jana alishawasoma wachezaji na alishaangalia kabisa kwamba hao wachezaji Salum Abdalla Chuku anakuwa hivi, si ndio? Labda Emmanuel Mwanonge anakimbia namna hii, alafu labda Ramazani Chobwedo anatembea hivi, labda golikipa Noel anakuwa hivi. Kwa hiyo tayari ameshawajua, kwa maana tangia amefika sasa hivi ina takriban kama wiki yupo na wachezaji. Kwa hiyo tunaamini kocha wetu sisi ni mzuri na anajua na anaweza akatufikisha mbali zaidi. Na wale ambao wanasema kwamba Tabora sasa tumekwenda kuisha, Tabora hatujaisha. Yaani baada yake Tabora tunazidi kuongezeka ubora wetu. Na wale ambao wametukatia tamaa kwamba Tabora sasa hatomaliza nafasi ya tano, ata drop au hata kwenda kumaliza nafasi ya nne. Tabora tutamaliza nafasi ya nne. Sisi mbio zetu za kupambana kumaliza nafasi ya nne bado tunazo. Hatujakata tamaa. Kwa maana mechi zilizokuwepo zote ziko ndani ya uwezo wetu na tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kushinda. Lakini na hatuwezi kumaliza nafasi ya nne bila kumfunga Young Africans. Yaani tutakuwa tukimaliza nafasi ya nne alafu Yanga hatujamfunga, kwa hiyo tutakuwa ni maumivu, hatutoshangilia. Kwa hiyo ili nafasi ya nne tuimalize vizuri, tunatakiwa tumfunge Yanga siku ya tarehe 2, alafu tunamaliza nafasi ya nne, tunaenda na big record kwamba Yanga tumefunga nje ndani na sasa anakwenda kuwa tawi letu la kuchukua point.
Tuma salamu kwa Ali Kamwe.
Siwezi kutuma salamu kwa Ali Kamwe kwa sababu yachezi mpira. Wanaocheza mpira ni wachezaji, na wachezaji wa Young Africans ndio wanacheza mpira. Na huwa wanasemaga kwamba wachezaji wanakuwa na hasira wakisikia sauti zangu. Na ninajua huwa wanapewa klipu zangu wanasikiliza. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga nyie sikilizeni tu klipu zangu. Nyie sikilizeni, kesheni mkisikiliza klipu zangu, lakini mwisho wa siku dakika 90 Ali Hassan Mwinyi kila kitu kitaamua. Hakuna rangi ambayo Yanga wataacha kuiona.
Kuna comments zinaendelea, kwa nini hujampokea msemaji wa Yanga? Nategemea utampokea
Nampokea wapi?
uwanja pale, uwanja wa Airport Tabora.
Kwani amekuja?
Umesema amekuja kwa mafungu, amekuja kina nani kwa mafungu?
Mimi nimesema Yanga wamekuja kwa mafungu.
Kina nani hao?
Sawa, Yanga wamekuja kwa mafungu. Walivyokuja kwa mafungu wataondoka kwa mafungu. Ila sijataja mtu amekuja. Kwani kaja?
Na Ali Kamwe ipo mjini hapo, watu waitegemea watakuona airport utampokea.
Sijamuona. Kaja saa ngapi? Amekuja saa ngapi? Ah, alikuja asubuhi. Ah, okay.
Labda Tina, Cedric Masho Zemba yuko wapi na Anset Makiadi yuko wapi?
Nani?
Cedric Masho Zemba na Anset Makiadi.
Cedric Zemba na Makiadi. Kwa hiyo tunaweza kujibu la mchezaji, unaweza kujibu la kocha.
Wewe.
Issue ya kocha Anset, sisi kwa sasa hivi Tabora tunaendelea kuboresha benchi letu la ufundi. Nafikiri kwa watu ambao wanajua, wakiangalia benchi la ufundi walikuwa wanajua kabisa kwamba benchi la ufundi la Tabora bado halijakamilika.
Kwa hiyo sisi hatujamfukuza mtu kazi. Sawa eh? Na niseme tu kwamba kocha Anset aliondoka hapa, alienda kwenye kozi, sawa eh? Ambazo ni za wiki 3. Na kuna kitu yeye ambacho anatafuta kwa ajili ya kuwa kocha bora zaidi. Sawa eh? Kwa sababu yule ni kijana na karia yake ni mpira. Na kwenye mpira huwezi kuwa na dakika moja dakika mbili, hapana. Kwa hiyo kocha Anset Makiadi alishamaliza kozi yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi ana changamoto za kifamilia, baada ya kimaliza atarejea na atajiunga na timu kama kawaida. Kwa hiyo sisi Tabora hatujafukuza kazi mtu, isipokuwa tupo kwenye mchakato wa kuongeza benchi letu la ufundi ili liweze kufanya nini? Kukamilika. Hatuna kocha wa fitness, hatuna nini, hatuna nini. Kwa hiyo bado tunaendelea kuboresha benchi letu la ufundi. Kwa hiyo kumtambulisha jana kocha Mang'ombe jana haimaanishi kwamba Tabora tumemfukuza mtu kazi, hapana. Tupo katika uboreshaji wa benchi letu la ufundi. Lakini pia Cedric Zemba nafikiri kama watu walimuona kuna mechi kaza hivi hajaonekana, kwa maana kwamba aliumia, yupo anapatiwa matibabu kama ambavyo ilivyo kwa Yakuba Sonye.
Shukrani.
Asante.